Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, niko na Majid Mswahili, bingwa kweli kweli wa lugha adhimu ya Kiswahili, kutoka katika hapa uzinduzi wa kitabu cha Hussein Tua. Assalamu alaikum.
Salam Sheikh, habari za muda huu?
Alhamdulillah, kwanza nimefurahi kukutana na wewe.
Mimi nimefurahi zaidi bwana kukukuta mtu ambaye unanifuatilia, unanisoma, nimepata furaha sana bwana.
Bwana, kwanza mimi nataka nije katika jambo la lugha ya Kiswahili. Kuna challenge kubwa sana ipo katika jamii. Nazungumzia swala ya lugha ya Kiswahili kuwa kuna maneno yamezoeleka kila siku kuwepo katika jamii, lakini watu wengi hawajui maana au neno, uhalisia wa neno hilo. Kwa mfano, chipsi ni kitu ambacho kinatumika kila siku, tunakijua kila siku, lakini kuna challenge ukimuuliza Mswahili leo hii jina neno la Kiswahili la chipsi atashindwa kutajia. Hilo kwanza tunakubaliana.
Yako maneno ambayo yana Kiswahili, lakini yako maneno ambayo yanatengenezewa Kiswahili cha kuwafanya watu wapate mkanganyiko. Kwa mfano ulichosema chipsi, mimi naona watu wakieleza kwamba chipsi wanaita vibanzi, neno ambalo mimi sikubaliani nalo hata kidogo. Kwa hiyo naamini kuna yako maneno ambayo katika lugha ni mageni na yanatengenezwa Baraza la Kiswahili la Taifa, wengine wanayatambulisha, yapo kwenye kamusi tangu miaka mingi, mengine yanaundwa, na hiyo ni kanuni kawaida ya lugha yote duniani, maneno yanaundwa mapya. Lakini vile vile kuna watu ambao wanataka kuleta ukengeushi, wanatengeneza maneno ya hovyo hovyo ya kuokota ili kuwatisha watu, kama hiyo chips kuita vibanzi. Mimi binafsi vibanzi navijua, ukicharanga kuni kwa watu watema kuni kuna vipande vidogo vidogo vinatokea, vile huitwa vibanzi. Kwa hivyo kusema chips kibanzi ni kuwafanya watu waogope tu.
Na kwa vipi kwa upande wa zile sticks za meno zile?
Vile huitwa vimbaka na ni sahihi, vile viti vya ajili ya kusafishia ama kuondolea nyama huita vimbaka, na hilo ni neno la kawaida kusema kweli.
Lakini watu wengi hawalifahamu.
Bila shaka kuna watu wengi hawafahamu kwa sababu maneno ya lugha yako mengi na si rahisi kila mmoja kujua maneno yote katika lugha. Lakini yako maneno ambayo yanatumika mara kwa mara na mengine hayatumiki sana. Kwa hivyo yale ambayo hayatumiki sana hayafahamiki. Kwa mfano ulipokuja hapa Uviko 19, watu tulikuwa hatujui barakoa.
Na nakumbuka wewe ulikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanaipigia sana upatu bwana, neno uviko litumika sana kuliko.
Naam, sasa watu hawakujua barakoa. Sasa ikabakita wakatukumbusha kuna neno letu la barakoa, na sasa hivi kila mmoja nani ukimwambia barakoa hatajua. Tulikuwa tumezoea kuita maski, lakini neno la Kiswahili barakoa na mpaka leo tunalitumia, unafahamu. Kwa hivyo wakati mwingine maneno kupata muktadha wa matumizi, yale maneno yanafahamika vizuri zaidi. Maneno yakitumika nje ya muktadha wake, maneno yale yanakuwa hayashiki vizuri. Kwa hivyo wakati mwingine hatuwalaumu watu kwa sababu maneno haya yanatumika nje ya muktadha wake. Yakitumika katika muktadha wake yanakuwa maneno sawa sawa. Kwa hivyo nafikiri ni hivyo.
Mimi nashukuru sana bwana Majid.
Asante sana, kila la heri.